Mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU BRIGEDIA JENERALI John Mbungo amewasimamisha kazi watumishi 9 ambao walihusika katika ujenzi na usimamizi wa majengo 7 ya taasisi hiyo yaliyojengwa Chamwino, Mpwapwa, Ngorongoro, Manyoni, Masasi Namtumbo na Ruangwa.
Na thamani ya majengo husika, yaani hakuna value for money. Majengo hayo ni kama ifuatavyo: jengo la TAKUKURU wilaya ya Chamwino jijini Dodoma, jengo la TAKUKURU wilaya ya Mpwapwa jijini Dodoma, jengo la TAKUKURU wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha, jengo la TAKUKURU wilaya ya Manyoni mkoani Singida, jengo la TAKUKURU wilaya ya Masasi mkoani Mtwara, jengo la TAKUKURU wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, pamoja na jengo la TAKUKURU wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi, pamoja na jengo jingine la intelijensia ambalo lipo hapa jijini Dodoma. Ndugu waandishi wa habari, kutokana na kauli hiyo thabiti ya Mheshimiwa Rais, tayari nimeshachukua hatua tatu za haraka za kuweza kusahihisha madoa au dosari zilizoelezwa na Mheshimiwa Rais. Kwanza, nimeunda tume huru toka nje ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa itakayochunguza thamani ya fedha kwa majengo yale, yani value for money, majengo yote 7, pamoja na kuchunguza iwapo ubadhirifu, wizi, rushwa na matumizi mabaya ya hela ya serikali yalikuwepo katika ujenzi ule.
Hayo yamejiri zikiwa zimepita takribani saa kadhaa baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli kueleza kutoridhishwa na gharama za ujenzi wa ofisi hizo zikilinganishwa na ubora na muonekano wake. Wakati akizindua mradi wa ofisi ya TAKUKURU Chamwino jijini Dar es Salaam, Rais Magufuli alisema mradi huo haukuwa wa yeye kwenda kuufungua, lakini akiangalia vizuri thamani hiyo ni ya juu sana, na kuongeza kuwa amejenga nyumba yenye ukubwa kama huo huo kwao kwa milioni 40. Mtazamaji wa Medani TV, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ila Facebook, Instagram na Twitter kwa taarifa zaidi.